Christopher Fabian Mashali. Mimi ndio babake mzazi, anaishi hapa Tandale. Kwa hiyo ninaye muda mrefu, na huyu alizaliwa mwaka 80, ameacha watoto kama watano hivi, wengine huko pembeni, kwa kweli siwezi kuwajua, lakini sasa ndio hivyo tena, taarifa zilizokuja ni za sahihi na amefariki, na hivi tunatafanya utaratibu wa kwenda kwanza polisi, taratibu za watakavyotupa ruksa ya kuchukua mwili tuendelee na mazishi. Mimi nilikuwa nyumbani nimelala kwenye saa 9 hivi, wamekuja vijana fulani usiku, wamenigongea sana mlango, sikutaka kufungua, nimegonga sana na mateke. Nikaambia vijana, vipi? Oh, si tumekuja hapa, wewe ndio mzee wake? Ndio. Amepigwa vibaya sana mpaka wamempasua sana kichwa, amepelekwa Sinza Palestina kabisa. Nimwamshe dada yake huyo na dada yake mwingine ambaye anakaa Mabibo, nikawapigia simu wakaja, na mdogo wake Chale yuko hapa, ndio akaondoka kwenda mpaka Palestina. Palestina wakaambiwa kuwa amekushapelekwa Muhimbili. Fika kule Muhimbili, basi ndio akakuta kila kitu kimeshaharibika, na kwa hiyo amekushafariki. Jana tulianza kuwasiliana naye muda wa mchana kama saa 6, 6:30 au saa 7 hivi, kaniletea message ambayo bado ninayo hapa, kaniambia baba, bado niko kwenye kikao, kwa hiyo mambo nikimaliza kikao nitakujibu baba. Ndio kwa mara ya mwisho tumeshawasiliana naye tena, hapo zaidi hapo hakuna mpaka sasa hivi. Kwa kweli hata kilichomuua kwa kweli siwezi kusema nikawa shahidi wa uongo, sijui, ila tu taarifa nilizozipata kuwa amepigwa sana, ameumizwa kichwani na ubongo umetoka, ndio hilo nilolipata mimi walivyokwenda kumuona huko Muhimbili. Kinachoendelea sasa hivi ni tunataka tuende tukapate ripoti ya polisi, alafu tupate ruksa ya kuweza kuchukua mwili kama itawezekana leo au kesho, tuweze kuandaa namna ya mazishi.
Mimi naitwa Francis Miyeyusho. Thomas Mashali ni kama brother wangu na ni kama ambaye ni trainer wangu mimi ambaye nafanya naye mazoezi. Mashali ndani ya siku mbili siku tatu waga niko naye muda wote, hata kama anaenda Bagamoyo, lakini bado niko naye sana mimi hapa. Na kusema kweli, jana tulikuwa wote na Mashali kuanzia mida ya asubuhi mpaka saa 9 tulikuwa kuna kikao cha mambo ya boxing haya, kwa sababu wanazingua sana kwa masuala ya boxing. Baadaye tulikuwa naye mpaka mida saa 9 akaniaga Mashali kwamba anaenda Kimara. Kutoka pale aenda kwanza Mabibo, kutoka Mabibo tukaseta ameenda Kimara. Sasa kwa Kimara yuko kwenda huko alikuwa anakunywa bia mbili pack zile, unajua tena baadaye tena kwa story kwamba Mashali kuna mtu kwamba amegombana naye pale, amemchenjia, ameanza kumwitia kelele za mwizi mitaa Kimara huko. Kwa hiyo akamchangia raia, amempiga na kumpiga kumpeleka hospitali, amefariki. Mimi nimepata taarifa hizo usiku, napigiwa hospitali kwamba yuko Palestina Sinza, mara mpaka akahamishwa Muhimbili, mpaka asubuhi napata taarifa kwamba bwana ndugu yako amefariki huko Kimara huko bwana. Kuna sehemu yeye mwenyewe anasema Kimara anaenda huko. Sasa huko Kimara waga yeye mwenyewe anatuaga nenda Kimara, waga inaonekana ni kama sehemu yake ambayo anaendaga Kimara kufanya mambo yake labda mengine, lakini na sisi jana alipotuaga anaenda kule Kimara kwa ajili anaenda Kimara huko anakwendaga. Kwa hiyo kwa ulipokwenda mpaka usiku unasikia na Mashali anakunywa pombe na mshikaji nini, mara mwisho wa siku kwamba bwana mmemvamia. Ilikuwa mida usiku kuanzia mida ya saa 9 mpaka asubuhi ndio tukakuja kupata taarifa. Na maana kwamba alikuwa usiku mkubwa kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 9 mpaka kuna kucha.
Wakati wanamfanyia shambulizi hilo hawakujua kama ni Thomas Mashali, maanake alikuwa ni mtu mashuhuri sana Tanzania.
Inawezekana watu wanapodai kwamba anavyosemekana kwamba Mashali, unajua sasa hivi kidogo amebadilika, amenyoa rasta zile, amekuwa na nywele za kawaida, umeona. Alafu na vile vile nakuta kuna watu wengine walikuwa wameshashindwa kumtambua kwa sababu rasta alikuwa amenyoa, maana design kama hivyo. Alafu na kule alipokuwepo kule ilikuwa ni usiku, kwa hiyo inaonekana watu walipomwona amenyoa na zile rasta, basi itakuwa walimpotea design.